Iqra FM.
Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Iliyopo hapa mbele yenu ni afisa habari wa Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoa wa Mwanza, bimaana ya UWAMA, kwa jina anaitwa Daktari Ahmad Mpingwe, na waliko mbele yangu hapa ni mratibu wa UWAMA, lakini pembeni hapa tunaye shekhe wetu wa idara ya elimu, Shekhe Jailani Madua, jina maarufu hilo. Inshallah tuna jambo letu hapa tumekuja kuzungumzia leo hapa ya matukio yetu mawili makubwa ndani ya mkoa wetu huu wa Mwanza, na jambo la kwanza ni masala ya miraji ya tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka 2024, na jambo la pili ni la tukio la mashindano ya Qur'ani ya mwaka huu wa Hijiria 1445 inshallah. Kwa hiyo Shekhe Haji, tafadhali karibu ili uweze kuwadadafulia Waislamu kunako taratibu ya mashindano haya ya Qur'ani mwaka huu inshallah. Karibu.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwa majina anaitwa Haji Salum Ibn Ndumiwe, ni mratibu wa UWAMA lakini ni imamu Masjid Khairia Bugarika. Tumekuja hapa, tuna majambo mawili muhimu katika maisha ya Muislamu kwa ujumla. Jambo la kwanza ni miraji na inaingia katika kipande cha dawa, lakini jambo la pili ni musabaka wa Qur'ani ambao sisi kama walimu wa madrasa UWAMA, moja ya kazi ambazo tunazifanya ni kuhakikisha kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kinasomwa. Ni kuhakikisha kitabu cha Allah kinasomwa na kinahifadhiwa pia. Haya ndiyo majukumu makubwa ya UWAMA, na alhamdulillah tumekaa tukaona sasa tuanzishe jambo la hifdha kwa vijana wa Kiislamu. Lengo na madhumuni tupate vijana ambao wameleleka katika maadili ya Uislamu, kwa sababu Qur'ani ndiyo maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hutuba yake ya mwisho alisisitiza akasema, nimekuachieni mambo mawili, ikiwa mtashikamana nayo basi hamtapotea.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema ni kitabullahi wa sunnati. Baada ya kuona kwamba Qur'ani imepewa mgongo sana katika maisha tunayoishi sasa, sisi tukasema hapana, hatukubali. Lazima tuhakikishe Qur'ani inasomwa na inahifadhiwa, na tunatumia fursa hii kutangazia umma kwamba tumeazimia kufanya musabaka wa Qur'ani mwezi wa Ramadhani ambao ndio itakuwa fainali, na biidhnillah siku ya tarehe 11, siku ya Jumapili ya wiki inayokuja, tutakuwa na mchujo wa hatua ya mwisho. Baada ya michujo ya awali kutangulia, huu ndio utakuwa mchujo wetu wa mwisho ambao utatupa picha ya wanafunzi au vijana ambao tunaondoka nao katika fainali. Na mashindano yetu kwa kuwa ni awali kabisa, tumeona hatuwezi kuanza na juzuu 30 kwa sababu ni jambo ambalo limeghafirika sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Tukaazimia tuanze na juzuu 5, halafu mwakani inshallah tuje na juzuu 20. Baada ya miaka mitatu tuwe na vijana ambao tayari wana juzuu 30. Hii itaturahisishia na itafanya sasa hata ile misikiti yetu watu wawe wanaswali wakiwa na amani, kwa sababu wanaswalisha na vijana ambao wameandaliwa. Sasa natumia fursa hii kutangazia umma kwamba kama yupo kijana yoyote ambaye ana uwezo wa kuhifadhi juzuu 5 kuanzia juzuu ya 25 mpaka juzuu ya 30, kwa kuwa mashindano haya yamechukua sura ya kimkoa, tunamkaribisha alete majina yake na yeye aweze kujoin katika assessment hiyo. Asa kheri kubwa itapatikana. Lakini kuna vijana ambao tumewaandaa tayari, lakini kwa kuwa mashindano yamechukua sura hiyo, tunatoa fursa kwa mtu yoyote, kijana yoyote wa Kiislamu ambaye anaamini kabisa ana uwezo wa kusoma kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani kwa njia ya hifdha, tunamkaribisha, mlango uko wazi. Naam.
Umri ni miaka mingapi?
Okay, umri tumeazimia tuweke kuanzia 20 kushuka chini. Kuanzia 20 kushuka chini ndio vijana ambao tunataka tutembee nao. Naam.
Na tutafanyia wapi hiyo Jumamosi kuanzia saa ngapi?
Naam, alhamdulillah, mashindano haya tumeazimia au assessment hii tumeazimia yafanyikie Bugarika. Bugarika kwa wale wasiopafahamu, Ukifika pale Aga Khan unapanda gari za kwenda Mahina, au kuna Wish ambazo zinaenda Bendera Tatu. Ukipanda gari hizo unawaambia nishusheni msikitini, ni kituo ambacho kinafahamika. Na ukisahau msikitini basi waambie nishusheni sokoni, kwani soko liko opposite kabisa na msikiti wetu wa Khairia. Ni msikiti ambao uko sokoni kwa mbele kidogo. Naam.
Inshallah, nashukuru sana Sheikh Haji huyu mratibu wa masala haya ya elimu katika swala hili la mashindano ya Qur'ani. Lakini pia kama tulivyosema hapo awali, kuna jambo hapa mbele yetu ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024 mida ya saa 9 alasiri jioni, katika Masjid ya Istiqama, Masjidul Istiqama pale Buhongwa pale kutakuwa na jambo kubwa sana pale wanauama la mambo ya Isra wal Miraj. Hivyo tunawakaribisheni sana Waislamu kutoka mbali, Waislamu wote yani pale muhudhurie inshallah. Kutakuwa na mambo ya Isra wal Miraj muda huo wa saa 9 kamili alasiri siku ya Jumamosi ya tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka wa 2024. Lakini pia kama Sheikh Haji alivyosema hapa, tuna jambo kubwa la mashindano ya Qur'ani ambao pia anasimamiwa na taasisi hii ya UWAMA, yaani Umoja wa Walimu wa Madrasa Mkoa wa Mwanza, na hapa ni sehemu tu ya uongozi, na mimi kama afisa habari Dr. Ahmad Mpingwe niko hapa, basi ni katika sehemu ya kuamshaamsha Waislamu waje kwa wingi. Tunahitaji pia na wafadhili pia jambo hili, kwa sababu tunahitaji mambo ya uwekezaji wa fedha, mambo mbalimbali tumepelea inshallah, na tunaomba ambao kidogo na nafasi yao kiuchumi basi waje wawasiliane na viongozi wa UWAMA mkoa, basi ili waweze kujua namna gani ya kuweza kulisaidia jambo hili liweze kusonga mbele, sababu sehemu ya pesa pia inasaidia katika sehemu ya kusaidia Qur'ani isonge mbele. Kwa hiyo hayo ni katika baadhi ya machache ambayo tumependa kidogo siku ya leo, na tukiwa mbele ya waandishi wa habari hapa kuweza kuwajuzeni Waislamu kwa mji huu wa Mwanza na miji ya pembezoni mwake na nchi nzima kwa ujumla, kwanza kwamba Mwanza tuna matukio makubwa na UWAMA mkoa wa Mwanza haijalala. Mambo yetu haya tumekusudia kuyafanya, ambayo itakuwa kidogo ni kutia hamasa na himizo kwa Waislamu kwenda kuitambua vizuri dini yao. Basi ilikuwa ni hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mshiaji, kama unataka kuongezea utaongezea kidogo.
Naam. Kwa kuongezea katika utaratibu wa musabaka tumeweka kategori 5. Asije mtu akafikiria kwamba lazima awe amehifadhi juzu 5 ndo anaweza akashiriki. Hapana, tunataka kuwahamasisha, tunataka kuwaamsha vijana waweze kupenda, waweze kutamani kukihifadhi kitabu cha Allah. Kwa sababu hiyo tutachukua kategori 5, zitakuwa kategori 5. Kategori ya kwanza itachukua vijana waliohifadhi juzu moja. Kwa mtu kama amehifadhi juzu moja, fursa ipo. Lakini fursa hii, we kama ni mtu mzima una miaka 18, 20, utakuja ukutane na mtoto wa miaka 2 utaaibika. Kuna watoto wana miaka 2 alhamdulillah wamehifadhi juzu moja, juzu mbili. Kwa hiyo kategori ya pili ni vijana ambao wamehifadhi juzu mbili. Kwa kama kuna mtu amehifadhi juzu mbili, fursa ipo. Kategori ya tatu ni vijana ambao wamehifadhi juzu tatu, na kategori ya nne ni vijana ambao wamehifadhi juzu nne. Kategori ya tano ni vijana ambao wamehifadhi juzu tano. Na katika kila kategori kutakuwa kuna nafasi yake, na watakaobahatika kwenda fainali wataenda kupata zawadi kutokana na kategori hizi. Kwa hiyo yule ambaye ana juzu moja, mlango uko wazi; yule ana juzu mbili, mlango uko wazi; yule mwenye juzu tatu, mlango uko wazi, na mwenye juzu nne na tano, milango iko wazi. Kwa nini tumefanya hivi? Tunataka kuwaamsha vijana. Yule mwenye juzu moja mwaka ujao aseme na mimi sikubali, nataka niwe na juzu mbili. Na yule mwenye juzu mbili aseme hata sikubali, nahitaji niwe na juzu tatu. Na yule mwenye nne na tano aseme hata sikubali mpaka na niwe na juzu tano, mwingine niwe na juzu sita. Haya ndio malengo tuliyoyaazimia.
Sheikh Haji, umesema kwamba wewe kwanza ni mratibu wa masuala ya elimu, hujataja namba zako za simu, labda kuna watu labda wanataka watoto wao walete, wanakupataje kwa namba za simu? Inshallah tutaje namba za simu kwa urahisi zaidi, ili ambao kila mmoja ndio kutafuta kwa wepesi zaidi.
Alhamdulillah. Namba zetu za simu kwa mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana uwezo huo wa kuhifadhi Qur'ani, au kijana ambaye anajua yeye amehifadhi Qur'ani, kwa mawasiliano zaidi tutafute kwa namba hizi 0764 0764 36 61 59. Nitarudia tena 0764 36 61 59. Hiyo ndo namba yetu. Yeyote ambaye yupo tayari atawasiliana na sisi kwa jambo hilo. Jambo la mwisho, sisi tumeplay part yetu kama walimu wa madrasa. Kazi yetu ni kufikisha kile tulichojifunza, na tayari majukumu hayo yanaendelea. Lakini wakati huo huo sisi hatuwezi kufikia malengo kama wale Vidume wale wa baba wa Kiislamu watatuacha, watashindwa kutushika mkono katika jambo hili. Ni jambo ambalo linahitaji gharama, ni jambo ambalo linahitaji pesa. Kwa tunatumia fursa hii kuutangazia umma. Yeyote atakayesikia taarifa hii basi aipeleke kwa ndugu yake kwamba kuna jambo kubwa la Qur'ani, jambo ambalo linamhitaji kila Muislamu anayejua thamani ya dini ya Uislamu. Ni jambo ambalo linahitaji gharama. Kwa hivyo tunaomba wale wote ambao Allah amewafanyia wepesi basi waje wawashawishi vijana, waje wawape hamu vijana ya kukisoma kitabu cha Allah kwa kutoa vile walivyokuwa navyo. Naam.
Inshallah Sheikh Jailan Madua huyu hapa pia ni katika wawekezaji katika mambo ya kielimu, lakini pia ni kiongozi katika idara ya elimu UWAMA mkoa. Inshallah kama una lolote la kuchangia katika mada, katika jambo letu, inshallah unaweza ukasema mwalimu wetu inshallah. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nikiwa kama sehemu ya idara ya elimu ni kuhamasisha wazazi waamke. Tumeona watoto wanapelekwa kwenye mashindano ya kuimba, mashindano ya kucheza, mashindano aina mbalimbali ambayo hayana faida. Sasa tunawaleta watoto wetu katika mashindano ya Qur'ani, katika kuhifadhi Qur'ani ni kwa sababu kuwazoeza kwanza kuwa viongozi, ili watoto zetu wawe viongozi wazuri.
Naam.
Na maanake mashindano yanamuandaa mtoto kuwa jasiri, yanamfanza mtoto kujiamini, na huwezi kuwa imamu mpaka ujiamini, na huwezi kuwa kiongozi mpaka ujiamini.
Sawa.
Na haya ni maagizo ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Hakuna mlango kabisa wa musabakati, mlango wa mashindano. Kwa hiyo tunawalea watoto zetu katika kuwazoeza kuwa viongozi, lakini kuwatoa unyonge kwamba wale wasomaji wa Qur'ani wao maisha yao hawawezi wakapata chochote kitu. Sawa sawa, tunapokwenda pale, mtoto akimaliza pale mashindano akawa amefanya vizuri, lazima apewe chochote kitu ambacho cha kumpa nini ule moyo, ili mtoto mwenzake aone wivu. Narudia pale pale, yoyote aliyejaliwa na Allah sehemu ya kipato, hapa ndipo mahala pa kuwekeza.
Sawa sawa.
Hapa ndipo mahala pa kufanya nini? Pa kuwekeza. Mkopeshe Mwenyezi Mungu, utaona nini manufaa yake. Lakini vile vile hakuna katika dunia hii, hakuna weza kumuona mlevi aliyesoma Qur'ani, hakuna mwizi aliyesoma Qur'ani, hakuna jambazi aliyesoma Qur'ani. Kwa sababu ya kuwaleta watoto wote kwenye Qur'ani ni kuwatoa kwenye nini? Kwenye akhlaki mbovu, kuwarudisha katika msingi anaoridhia Allah na Mtume Muhammad. Lakini ni faida kwa umma. Leo kuna ushoga, kuna nini, nchi yetu inapoteza nguvu kazi. Watoto vijana wangelikuwa maaskari, wangekuwa madaktari, wanakwenda kuwa mashoga, ni kwa sababu wamekata tamaa ya maisha. Tukionyesha kwenye Qur'ani wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, wanaweza wakatusaidia tukapata viongozi bora, tukawa na mikuu wa mikoa wenye hofu ya Mungu, tukawa na marapisi wenye hofu ya Mungu, tukawa na mahakimu wenye hofu ya Mungu, tukawa na idara za aina mbalimbali zenye hofu ya Mungu kwa sababu ya Qur'ani. Kwa hiyo shima alaikum, tunahimiza watu wenye watoto wenye ambao hifadhi Qur'ani wawalete, lakini bii yake na wale ambao wana uwezo wa kuwekeza. Wewe hukusoma basi mpende aliyesoma. Sawa sawa. Kwa hayo machache mimi upande wangu niseme ila liqaila, wasalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kumalizia, nikiwa kama mratibu naingia kwenye jambo lenyewe. Katika vitu ambavyo sisi kama walimu wa UWAMA tumeamua kuvisimamia na kuviweka sawa ni kuzingatia maneno ya Allah tabaraka wa taala, haithu qal warattilil qur'ana tartila. Kumekuwa kuna mazoea watu wanasoma Qur'ani wanavyotaka, wanashindwa kutambua kwamba hiki ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na Allah amekishusha na kanuni maalum ambazo zinatakiwa kuzingatiwa. Katika vitu ambavyo tunazingatia kwa juzu tano hizi, kwa kuwa ndio tunaanza, na toa fursa kuvisema vitu hivi ili wale walimu wanaoandaa watoto wao wende wakavizingatie. Ama kitu cha kwanza ni makharijul huruf, na makhariju tutakayozingatia ni kuzitamka zile huruful hijai min alif ila yai, kuanzia alifu mpaka ye. Wanafunzi waweze kututamkia vizuri zile herufi, kwa sababu kwa kupatia kuzitamka zile herufi itakuwa ni njia sahihi ya kumwezesha mtu kusoma na akapata thawabu, kwa sababu wamekubaliana wanazuoni wa qiraa kwamba yako makosa ambayo mtu akiyafanya anapata madhambi. Mfano kama vile kubadilisha harfu khau ila alhai, kuibadilisha herufi khe afu mtu akasoma he. Mfano kwenye neno khalaqa, khalaqa, mtu akafanya halaka.
Atakuwa amefanya kosa kubwa ambalo linamuingiza kwenye madhambi kama atakuwa hana juhudi za kujifunza, lakini atasamehewa tu kama atakuwa ni mtu ambaye anasoma katika hali ya kufanyaje, ya kujifunza. Tukitumia halaka maana yake inabadilika, lakini khalaqa ina maana nyingine kabisa. Allah anasema khalaqal insana min alaq, anazungumzia namna alivyomuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Lakini akatokea mtu akasoma halaka, maana yake anakuwa anamaanisha Mwenyezi Mungu amemnyoa binadamu. Utaona ni makosa ambayo yanapatikana katika usomaji na watu wengi wamekuwa hawayazingatii. Kwa kitu cha kwanza ambacho walimu wakazingatie, makharijul huruf, lazima wakahakikisha herufi zinatengenezwa vizuri kwa vijana. Lakini kitu cha pili tutaangalia ahkamu ismul jalali. Kuna watu wengi wamekuwa na makosa ya ismul jalali. Hiki kitu tunaanza nacho. Ismul jalali wanajua walimu, kutokana na muda Allah akituafikisha tutakuja kuvielezea vitu hivi kwa upana zaidi. Lakini kitu cha tatu tutakuja kutizama huruful ghunna. Huruful ghunna ni vitu ambavyo vinaleta ladha ndani ya Qur'ani, lakini watu wamekuwa hawavizingatii. Na kitu cha tatu tutakuja kutizama ahkamu nunu sakinati wa tanwini. Katika ahkamu ambazo zimechukua nafasi kubwa ndani ya Qur'ani ni hivi vitu viwili, ahkamu nunu sakinati wa tanwini. Yeyote ambaye atakuwa tayari kuingia katika musabaka huu lazima ahakikishe yuko vizuri katika vipengele hivi. Na kitu cha nne tunaenda kukonsentrate kwenye ahkamu mimu sakinati wa tanwini. Ahkamu mimu sakina, ahkamu mimu sakina, lazima kila mmoja aijue mimu sakin, rules zake zipo vipi na ni namna gani inatakiwa itendewe haki wakati wa kusoma. Haya ndiyo mambo kwa uchache ambayo tumeyachukua. Kila mwalimu, kila mwanafunzi aende akafanyie kazi, ili akija siku hiyo ya assessment, wako majaji ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuchunguza vitu kama hivi. Kwa haya machache, shukran lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona na mnavyosikia maelezo ya wataalamu wetu hapa kutoka katika idara ya UWAMA ama kutoka taasisi ya UWAMA, mwaka huu 2024 tuna majambo makubwa sana. Mambo mawili makubwa yamezungumzwa hapa. Jambo la kwanza ni masuala ya mashindano ya Qur'ani ya mwezi wa Ramadhani Jumapili ya pili, na jambo la pili ni kuhusu suala la Isra wal Miraj pale Buhongwa Masjid Istiqama tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024. Kubwa zaidi tunalotaka kwenu sisi, tunataka ushirikiano wa kiuchumi, lakini pia tunataka ushirikiano sana ndugu zangu Waislamu wa watoto. Kama kuna watoto wamekaa nyumbani uwezo wanao, basi mlete wasali na mashehe hapa, au mlete UWAMA mkoa, inshallah apate mawasiliano ili mambo yaweze kwenda vizuri inshallah. Tunahitaji ufadhili wenu wa fedha zenu, mambo yaende vizuri. Tunahitaji ushirikiano wa kuhudhuria kwa wingi, sababu jambo la Waislamu watalibeba ama watalibeba Waislamu wenyewe. Kwa hiyo inshallah ni hayo tu inshallah, katika miradi yetu ya tarehe 10 mwezi wa pili 2024, lakini pia na siku tarehe 11 Jumapili yake kule Bugarika kule Masjid Khairia, kwa hiyo kuna jambo hilo la mchujo wa watoto hawa wa madrasa ambao ni tahfidhi ya Qur'an inshallah.
Karibuni sana
Kwa hiyo ni hayo tu, ni mimi ya habari.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu tuwaombee Radio Iqra na media hii, Mwenyezi Mungu aibarikie kwa juhudi kubwa wanazozifanya kumtangaza Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akifanye chombo cha habari kiwe chombo kikubwa katika dunia, na vijana hawa Mwenyezi Mungu awanyanyue madaraja insha Allah, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anajua anamnyanyua mtakaye, anamshusha mtakaye. Tunaiombea media ya Iqra, Mwenyezi Mungu ainyanyue, awaletee wafadhili wakubwa. Siku nyingine tuje hapa tukute mitambo mikubwa mikubwa kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Iqra FM.